Sikukuu imefika na msimu ndio Airtel mkwanjika kushinda mamilioni. Kwangua vocha ubahatike uingie kwenye hadi milioni 300 kushinda na uringe kwa manjonjo. Jinunulie vocha, jaza utabahatika.
Nunua vocha yoyote ya Airtel au vocha ya Yatosha na uingie kwenye draw ya kushindania hadi milioni 300 na Airtel Mkwanjika msimu huu wa sikukuu. Usipitwe na Airtel Mkwanjika, kuangua vocha yoyote ya Airtel sasa upate bahati ya kupiga shangwe bila nukta. Airtel, the smartphone network.
Haya, leo tunakwenda zetu mpaka A-Town Arusha. Pale yuko mwanangu akiitwa Gerard, tayari naye anaenda kugawa mkwanja wa Airtel kwa washikaji wa A-Town Arusha. Twenzetu Arusha kama vipi? Airtel Mkwanjika.
Karibu sana, leo tupo Arusha. Upo na mimi Gerald Molel kutoka Arusha, tunakuletea Airtel Mkwanjika. Tuangalie sasa mshindi wetu mwingine anayekuja kushiriki katika draw hii. Mama karibu. Mama shikamoo.
Marahaba.
Si jambo mama, nasikia ulikuwa mtata sana ulivyopigiwa simu kuambiwa umeshinda Mkwanjika. Mama tueleze ilikuwaje?
Kwa kweli nilipopata simu sikuamini, nilidharau, pia nilikuwa mkali. Kuna kijana anaitwa Jackson alikuwa ananipigia, amenisumbua, amenisumbua mpaka nikamwambia wewe, kwani huna shida ya pesa, si uchukue?
Karibu kwenye Mkwanjika box. Nitakupa maelekezo yote. Karibu mama. Sasa mama, nakupa maelekezo. Simama hapo katikati, angalia mbele. Hapo kati ndio. Asante sana mama. Mashine, washa mashine. Anza. Mama, zimebaki sekunde 42. Mama kusanya. Kusanya. Kusanya mama, kusanya. Zimebaki sekunde 28. Kusanya mama. Mama kusanya. Kusanya mama. Zimebaki sekunde 19. Mama kusanya. Kusanya. Mama jikusanyie. Ndio wakati wako mama, kusanya. Zimebaki sekunde. Mama kusanya, ni za kwako hizo. Zimebaki sekunde 20. Mama kusanya. Kusanya. Jikusanyie mama. Ni pesa zako zote hizo mama. Zimebaki sekunde 9. Mama kusanya kutoka eneo lolote, Mkwanjika box ndio hiyo. Oh, stop mashine. Mama ndo ametoka kwenye Mkwanjika box. Ah, njoo mama, hizo huko bwana umeshindwa ndani ya muda huo. Na vipi, unafikiri umejikusanyia kama shilingi ngapi hivi?
Kwa kweli siwezi kujua.
Haya, mimi na wewe tutashiriki kwenye kuhesabu hizi pesa, tuone umejishindia shilingi ngapi mama. Karibu tuhesabu pamoja. 68, 69, 70, 71. Mama amejishindia kiasi cha shilingi 710,000. Hongera sana mama.
Kweli najisikia furaha sana kwa sababu sikuamini. Pia nilijiona kwa utu uzima huu nitasumbuka bure, ni matapeli wananidanganya. Pia napenda kuomba samahani kwa kijana aliyekuwa ananipigia Jackson Mbando, samahani sana kwa kuwa ameniambia kitu cha maana, hakunikata tamaa, aliendelea kunifuatilia na kunieleweza. Kwa umri wangu huu nina miaka 63, lakini hata mimi naweza. Ukiweka vocha katika Airtel, ukiweka kweli unapata. Sikuamini kabisa, lakini baada ya kufika ofisi ya headquarter nikaambiwa nimeshinda. Nilishtuka, nilishangaa kwa sababu jina kutoka tu jina lako kwamba umeshinda, majina yako mingi. Kwa kweli ni furaha ya pekee. Kwanza kabisa nitamtolea Mungu shukurani kwa kutoa fungu la 10.
Amen.
Na baadaye nitatoa zaka. Nilikuwa namwambia Mungu nipe zaka na nimepata zaka ya kutoa ya mwaka. Pili, nitampelekea mjukuu wangu ambaye anahitajika mahitaji ya kwenda shule.
Ni Mkwanjika box tukiwa ndani ya Arusha. Watu wa kanda ya kaskazini, hii ni zamu yao kujinyakulia pesa ndani ya boksi hili. Hata wewe una nafasi hiyo. Mteja wangu karibu. Karibu sana mshindi. Ulianza kuwa mteja wa Airtel na sasa leo umekuwa mshindi. Unaitwa nani kaka?
Hasani Ngakoma.
Anaitwa Hasani Ngakoma. Unatokea wapi?
Ya Babati Manyara.
Anatokea Babati Manyara. Babati Manyara oye! Sawa, karibu ndani. Kumbuka ndugu mtazamaji, hata wewe una uwezo wa kuingia ndani ya Mkwanjika Box. Nunua vocha yako ya Airtel, jiunge na kifurushi cha Yatosha, ama nunua vocha kutoka katika akaunti yako ya Airtel Money. Ni ndani ya Mkwanjika Box, kaka yangu huyo amekaa mkao kabisa. Washa mashine yangu, anza. Anajikusanyia pesa. Anajikusanyia pesa. Ni Mkwanjika Box. Mkwanjika Box, kusanya uwezavyo. Kaka kaweka vocha ya Airtel, ameweza kuwa mshindi na sasa anajikusanyia pesa. Mapesa mengi atakusanya ndani ya muda huu alionao. Kiasi chochote atakachokusanya ni cha kwake. Mkwanjika Box, kusanya, kusanya kaka. Kusanya, kusanya. Chukua kila mahali. Kaka upo vizuri, kusanya. Zote hizo za kwako, ukimaliza mimi sina shida. Hiyo ni Mkwanjika Box. Mshindi wetu kaweka vocha, kashinda. Huyo anakusanya. Kusanya, kusanya kaka, kabla muda hujaisha. Kusanya, kusanya. Kusanya mapesa, jizolee, jizolee. Kusanya pesa kila mahali hizo, kusanya. Kusanya, kusanya. Kusanya. Kusanya, kusanya. Kusanya. Kusanya mashine zima. Kaka yangu ndani ya Mkwanjika Box. Tumfungulie tusikie anatujibu nini. Maana hilo box si mchezo ukiwa hapo ndani. Kaka pole sana. Vipi? Unaweza kumwambia nini mteja mwingine yoyote wa Airtel?
Mimi nawashauri watumie tu Airtel mpango mzima.
Unafikiri unaweza kuwa umejipatia shilingi ngapi?
Hapa sikusai kama 600,000 hivi.
Okay, eka hapa mezani tuendelee kuhesabu tuone umekusanya shilingi ngapi. Du, Mkwanjika noma. Kaka ameweza kujikusanyia kiasi cha shilingi 790,000. Hongera sana kaka. Tuna mshindi wetu mwingine hapa, naye anakuja kuingia kwenye boksi la Mkwanjika. Tuone naye atakapoingia hapo atamkwanjika kwa kiasi gani. Karibu dada. Mambo vipi dada?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliaichi.
Karibu sana Eliaichi, utaingia kwenye boksi hilo la Mkwanjika ndani ya sekunde 60. Karibu. Nikutakie kila laheri, jikusanyie kadiri unavyoweza. Karibu, ingia ndani. Simama, angalia mbele. Nikutakie kila laheri dada yangu. Chini wangu pale iwashwe. Anza. Dada pea anajikusanya katika boksi la Mkwanjika. Anajikusanya pesa. Pale ana sekunde na mpaka sasa hivi amebakiwa na kusanya pesa katika boksi la Mkwanjika. Ana 65, anakusanyia pesa. Dada bado una muda wa kutosha. Hiyo ndio Mkwanjika box kutoka Airtel. Kusanya, kusanya, kusanya. Kusanya dada, kusanya. Kusanya kila mahali za zote hizo. Kusanya, kusanya, kusanya. Kusanya, kusanya, kusanya.